Mwanangu.
Hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zimeniweka matatani, kupona tena mimi haiwezekani. Masera wangu ndugu zangu buriani, kwa herini, kwa herini, kwa herini, wanangu wa Wabeshi, kwa herini, hamtoniona tena duniani. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize or Wabeshi President. Unacheki PTVTZ. Poof, Munyama.
Vijana kutoka Zanzibar, Simba nyote, mimi kutoka Zanzibar Mtumbatu. Yeye anasema yeye mganga na mimi namwambia na mimi mganga, Yanga hatoki.
Tuambie mzee wangu, tuambie mzee
Mzigo wangu huu. Anauona mzigo wangu?
Mambo hayo, mambo
Unadondoka huo. Yeye kama asemi kwa mzigo wangu huu, mimi natoka Zanzibar. Kwaheri.
Zanzibar mzee wangu.
Ha?
Na hii ni nini?
Yanga hatoki. Kwaheri.
Kwa hiyo mzee wangu naona mzee ana
Hatoki.
Mzee kajipanga, mzee kajipanga, mzee kajipanga. Mzee. Kwa hiyo mzee wangu umekuja na zana.
Nimekuja na zana hizo na ndio mtu yoyote azione hizi. Unaziona hizi?
Umekuja na zana mzee.
Kuja na zana mzee.
Na umetokea Zanzibar.
Umetokea Zanzibar Mtumbatu.
Kwa hiyo leo Yanga hatoki.
Hatoki. Yanga hatoki. Yanga hatoki.
Unaona shetani wa Yanga
Nani shetani, shetani nini? Qur'ani ndio inafanya mambo. Kweli. Mmeshamali.
Dakika ya ngapi leo? Dakika ya ngapi leo?
Dakika ngapi? Dakika 15 na mfunga Yanga.
Kabisa.
Kabisa.
Simba hawezi kutoboa mbele ya Yanga hata siku moja.
Kabisa.
500%, sio mia mia, 500%. Kama nataka aweke mzigo hapa. Yanga leo anashinda goli hili moja. Sisi hatujitambi kwamba eti magoli matatu manne. Goli moja tu kama msimu uliopita, sawa. Tumeshavunja uteja, sawa. Goli moja tunawaua hawa. Njoo dada usikimbie. Mnaongea mno watu wa Simba.
Naongea kwa vile najiamini, Simba damu. Lazima ukae kwa Mkapa.
Sasa nyinyi sio baadaye hizo nywele mmeziunganisha tu hapo mnakuja kuzitoa. Wanakuja na jezi mbili wale. Hawa akina dada wanakuja na jezi hizi mbili, ya Simba na ya Yanga. Baada ya mechi kuharibika ndio wanabadilisha nguo. Mimi kama leo Simba akishinda, sawa? Akishinda, sawa? Mimi natoa roho yangu natembea nayo mkononi. Roho yangu natembea nayo mkononi.
Simba akifukwa.
Simba akishinda.
Simba akishinda unatoa roho.
Roho mkononi. Mimi kabisa natafuta mtu wa operation na chanu hapa itoke roho. Hata nisipotembea nayo roho yangu mkononi, atembee nayo hata wewe naweza nikakupa moyo wangu utembee nao. Yanga Simba ana kikosi cha kumfunga Yanga milele na milele, amina. Mimi nakwambia Chama kaondoka, Miquissone kaondoka, wale ndo watu ambao wachezaji wameondoka na magoli mengi Simba pale, eh? Eh? Unaongea mno wewe. Simba mtabiriki, mna jezi gani? Sawa. Hiyo ni jezi, hiyo jezi. Kushinda sasa sina.
Tuendelee.
Simba kushinda ni watu ambao walikuwepo wawili wanajulikana, sawa. Lakini Yanga kwa hujuma tulizofanyiwa toka mwanzo hadi mwisho mpaka viongozi wa Simba wenyewe wanatusifia. Yanga kwa hujuma mlizofanyiwa na viongozi mpaka sasa hivi ilibidi mshuke daraja. Lakini mpaka sasa hivi bado tuko pale pale nafasi ya pili. Umeona? Lakini kwa staili kama ile bado sisi tunatumia nguvu binafsi. Umeona? Umemuona huyu hapa kuna wacheza huyu kiumbe wa katikati huyo. Kwa jina fasaha anaitwa Monster. Huyu Monster, yani kiumbe wa ajabu. Mtoto mdogo anasema oh, analembua. Analembua vipi huyu? Huyu bondia, ukipigwa ngumi hata wewe hapo, ukipigwa ngumi ni lazima ulegee. Umeona? Sasa huyu ni mtu ambaye anapigwa ngumi, analegea, alafu anarudi kwenye usawa wake. Eh? Shoga yupi wewe unamsema? Nani anavua nguo wapi? Mo Salah mwenyewe juzi kafunga goli, umesikia? Mo Salah mwenyewe juzi kafunga goli, kavua nguo. Mo Salah. Sawa. Mo Salah kafunga goli, Liva kavua nguo. Alafu unasema eti anayevua nguo ni shoga. Wewe kama unalala na mke wako afu uvue nguo, wewe ndo unakuwa shoga. Sawa.
Waache hawa waendelee kucharuana wenyewe kwa wenyewe.
Nani? Nani unamsema wewe? Ongea kijana usikike. Eh?
Sasa unatafuta Big G, mwisho wa siku unavimba mashavu. Ongea, imeisha hiyo. Waelekeze kabisa wana Simba leo, kama Simba akishinda, Simba akishinda sitoki nje tena, mimi nakaa ndani, hata kama ni hela nitafutiwe na mwanamume mwenzangu. Sawa. Ila kama Yanga akishinda, wana Simba mimi leo nalala jela.
Nimekuta mwana Yanga mwenzako
Leo mimi nalala jela.
Kwa nini unalala jela? Kwa nini?
Mimi maana nitakabwa. Juzi ilikuwa inachezwa mechi ya Yanga na Rivers.
nakucheki
Sawa. Simba walikuwa wanacheza na wale wakina nani wale Kavumbi. Hivi ni Kavumbi au ni akina nani wale?
wale kina Kapumbu.
TP Mazembe. Kapumbu achana naye. Sasa yule Kavumbi katoa pasi kwa Litombo. Unamjua Litombo wewe? Kavumbi katoa pasi kwa Litombo ikapigwa tik tak. Sawa.
Anamjua Kavumbi, amjui, amjui Kevin, amjui.
Mimi nilikuwa kwenye banda Umiza, kwenye banda Umiza maeneo ya Tabata Da West. Nimekabwa mpaka nikashindwa kupumua. Amekuja kunisaidia Mshindo Msolla kwa sababu anakaa pale. Sawa, Mshindo Msolla ndo kaja kunisaidia. Nimekabwa na Ema na Ema.
Mike wewe unaachilia.
Simba sasa Yanga ananikabaje? Nimekabwa na Simba kwa sababu nashangilia mno. Ile wamesema otio siku ya wananchi nani kati ya doa nani Kapumbu kati ya doa. Alafu aliyetiwa doa kwenye siku ya wananchi ni nani?
Huyo huyo.
So Kapumbu.
Asiku wananchi Kapumbu, wenye nchi ndo mtu mwingine.
Yule ni yule, nisikilize. Vumbi nisikilize, Vumbi katoa pasi kwa Litombo. Vumbi katoa pasi kwa Litombo, Litombo kapiga tiki taka. Kama unabisha twende pale.
Kaka huyo anaongea sana lakini point hana.
Point hana vipi?
Hata wewe mvumilivu kwa ajili ya kazi yako, huyu point hana huyu.
Wewe unaongea mno.
Niambie mwanangu.
Hawa leo hawa wanakufa goli zilizopungua mbili, yani mbili kwenda juu. Hawa leo wanakufa hawa. Hawawezi kutoka. Kwa sababu yule jamaa wao walikuwa wanamtumia yule hayupo tena yule. Wao japokuwa wanalia hapo, nimekuta unamhoji mtu sijui msemaji. Simba ilipo hahitaji msemaji tena pale.
Sasa mbona yupo Ezekiel Kamwaga anafanya nini?
Hayupo tu yule. Kwa hiyo si bwana wewe mwenyewe unasema hivi amepoa. Yaani tunaweza tukaweka hata wewe mwenyewe kama msemaji wa Simba, kwa sababu Simba sio ya kuihamasisha tena, imeshawekezwa vizuri. Simba ile mtu yoyote anaweza, unaona kama juzi Simba Day, hakuna Simba Day iliwe kudamshi kama ile. Wewe juzi wewe mwenyewe tu matokeo ya dakika 90 ule ni mpira. Hakuna timu iliyoandaliwa isifungwe. Unaweza ukafungwa. Hata leo sisi tumekuja hapa tuna uhakika wa kushinda 100%, ila Mwenyezi Mungu huwezi kujua bahati inaweza kuwa ya nani. Lolote linaweza kutokea uwanjani. Ndio maana unapoongea maneno unaweka na tahadhari. Unaweza ukapanga kuzika afu marehemu akapiga chafya. Sasa utamzika tena? Marehemu ndo anapiga chafya hivyo. Alafu akuzuia marehemu asipige chafya duniani ni Mungu. Binadamu huna uwezo wa kumzuia marehemu asipige chafya.
Nani marehemu leo?
Marehemu ni Yanga. Mechi tatu wana mtu anadaka mishale, anadaka sijui nini. Tumeshuhudia mechi tatu zote anafungwa. Yaani hakuna mechi hata moja ambayo ana clean sheet. Yani timu yake isipoteze, ila yeye clean sheet kashindwa kuisaidia timu. Kwa sisi leo tuna mteremko tu. Yani ukiniuliza hapo, kuna dada ulikuwa unamuuliza masuala ya Chama. Chama ndo yule yule. Chama ni mchezaji wetu, atusaidia sana, tuweze kumsema kwa mabaya. Ila mimi hapa msaada wa 100% zidi kwenye dabi wa Chama, mimi mtazamo wangu sijauona wa 100% kwenye dabi. Hata Miquissone unafunga Al Ahly, Miquissone unashindwa kupita kwa Kibwana. Mchezaji yuko hapa. Kwa hata unaona uondokaji wa Chama ni mgogoro wa bosi, waligombana baada ya kuonekana Chama anaondoka. Inaonekana Chama Manara kuondoka, Chama ilimtachi ile kidogo, wakaanza ubishani hapa na pale, Chama kauzwa. Kwa hiyo Chama sisi ni mchezaji wetu, katusaidia kwenye mechi nyingine, lakini sio za Yanga. Kwa hiyo leo kama watapiga chafya wasizikwe.
Mwanangu.
Hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zimeniweka matatani, kupona tena mimi haiwezekani. Masera wangu ndugu zangu buriani, kwa herini, kwa herini, kwa herini, wanangu wa Wabeshi, kwa herini, hamtoniona tena duniani. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize or Wabeshi President. Unacheki PTVTZ. Poof, Mnyama.